Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, vivyo kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Marioo CEO wa Bad Nation kufunguka juu ya bifu lake yeye na ndugu yetu Chino Wanaman. Bana Marioo bana ametusanua mwanzo mpaka mwisho nini ambayo imepelekea kusababisha ndugu yetu Chino Wanaman kupandisha hasira mpaka kumblock ndugu yetu Marioo pamoja na familia yao nyingine ya msanii anayejulikana kwa jina la Jaiva bana. Kitu ambacho amezungumza ndugu yetu Marioo ni kwamba ndugu yetu Chino Wanaman alikuwa ni mtu ambaye amepandisha tu hasira kwa kile ambacho yeye alimwambia bana, na ikumbuke kwamba bwana mkubwa Chino Wanaman siku ya Jumapili alikuwa na show bana huko Kidimbwi, ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Chino Wanaman alikuwa ameandaa tangazo kwa ajili ya kuleta ile promotion ya show yake ambayo alienda kuifanya siku ya Jumapili kama nilivyokuambia hapo. Bwana mkubwa Chino Wanaman kwamba alipandisha picha za ya ndugu yetu Marioo pamoja na ndugu yetu Jaiva kwenye tangazo lake na kusema ya kwamba nao pia watakuwepo kwenye hiyo show, lakini kitu ambacho kilionekana ni kwamba kwenye hiyo show kumbe Marioo hakupata taarifa bana na ndugu yetu Jaiva juu ya hiyo show ya ndugu yetu Chino Wanaman iliyokuwa inajulikana kwa jina la Wanaman Experience, ambapo kama nilivyokuambia hapo ilifanyika huko Dar es Salaam Kidimbwi bana. Kitu ambacho kinaelezwa na ndugu yetu Marioo ni kwamba ile show ya ndugu yetu Chino Wanaman alikuwa hajaambiwa chochote kile juu ya maandalizi ya ile show. Bwana mkubwa Chino Wanaman alikuwa ameiandaa hiyo show bila kumwambia chochote ndugu yetu Marioo, na ndipo hapo ambapo alishangaa tu kuona tangazo huku akionekana kuwa yeye yupo pamoja na ndugu yetu Jaiva. Alipompigia simu Jaiva, Jaiva naye pia akakanusha kusema kwamba hakuwepo wala hakuambiwa chochote juu ya hiyo show ambayo aliandaa ndugu yetu Chino Wanaman. Kwa hiyo ndugu yetu Marioo aliona kama vile dharau hivi, kwa nini ndugu yetu Chino aandae show kubwa kama hiyo alafu asituambie? Mbadala wake amekuwa ni mtu ambaye anatumia picha zetu kwa ajili ya yeye kujipatia kipato. Hiko ndicho ambacho kilimuuma ndugu yetu Marioo na kusema ya kwamba ni kitu ambacho hakukipenda. Ndipo hapo ambapo alipata wasaa wa kuchukua simu kumpigia ndugu yetu Chino Wanaman na kumueleza kwamba afute ile picha ambayo ameiweka kwenye tangazo lake, kwa sababu yeye hakupata taarifa yoyote juu ya hiyo show. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anatumia jina lake ili kuweza kutengeneza promotion ya watu ambao waje kwenye show yake, ili kipato ambacho atakachopata kwa jina la ndugu yetu Marioo ili kiwe chini yake bwana mkubwa Chino Wanaman. Kiukweli ndugu yetu Marioo alifunguka na kusema kwamba hakupenda kile ambacho alifanya bwana mkubwa Chino Wanaman. Ndipo hapo ambapo alimpigia simu na kumwambia kwamba afute ile picha ambayo aliyopandisha, na ndipo hapo ambapo Chino Wanaman aliona kama vile ndugu yetu Marioo amemvimbia hivi na kumjibu ya kwamba sawa, nitaifuta. Lakini Marioo kitu ambacho amefunguka kusema kwamba aliendelea kufuatilia ile picha, aliona kwamba bado ipo kwa muda ule ambao alimwambia. Kwa hiyo akaona kama dharau, ndipo hapo ambapo akampigia kwa mara ya pili na kuanza kumwambia maneno mazito ya kumletea vitisho na nini, kama asipofuta ile picha basi huenda akamripoti maeneo husika ambayo yanadili na haki miliki za wasanii, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatumia jina lake ili kujipatia mashabiki bana. Kumbuka kwamba ndugu yetu Chino Wanaman na bwana mkubwa Marioo ni watu ambao walikuwa na ukaribu sana, lakini siku za hivi karibuni baada ya ndugu yetu Chino Wanaman kupata jina, ukaribu wa ndugu yetu Marioo kama vile ulianza kupungua hivi. Ndipo hapo ambapo ndugu yetu Chino Wanaman akaanza kuwa anatafuta gang lake bwana. Kwa hiyo kwa Marioo alikuwa anakwenda tu kama vile kumsupport tu au kuleta ile heshima ambayo alikuwa amemtengenezea, kwa sababu tunaona kwamba ndugu yetu Chino Wanaman asingekuwa huyu Chino ambaye tunamfahamu bila Marioo. Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao hawana ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo hata kazi ambazo zilikuwa zinafanyika baina ya ndugu yetu Chino Wanaman na ndugu yetu Marioo zimekuwa ni kazi ambazo tofauti hivi kidogo. Kwa hiyo hata hii ya kutumia jina na picha ya bwana mkubwa Marioo huenda ikawa ni kikwazo kwa ndugu yetu Marioo. Ndipo hapo ambapo akaona afunguke kuzungumza kitu ambacho sio kizuri kwa upande wake. Kwa hiyo ndugu yetu Chino Wanaman akawa kama vile amereact hivi na kupanic mpaka kufikia hatua ya kwamba kuingia kwa mitandao yake yote ya kijamii kuanza kumblock ndugu yetu Marioo pamoja na Jaiva, kuona kwamba kama ni masnitch hivi. Yeye aliona ni kitu cha kawaida tu kupandisha picha kwa sababu ni watu wa karibu, lakini ameshindwa kuchukulia kwamba jina lilokuwa nao Marioo ni kubwa sana. Endapo kama anakuwa analitumia bila utaratibu, basi huenda ikamletea shida au ikawa sio kitu kizuri kwa upande wake, kwa sababu ile ni show ambayo ameiandaa yeye na wala hawakuiandaa uongozi mzima wa Bad Nation ambao Simamiwa na ndugu yetu Marioo pamoja na ndugu yetu Abbah Process bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kilimuumiza sana ndugu yetu Marioo, ndipo hapo ambapo akaona ampigie simu bwana mkubwa Chino Wanaman na kumwelekeza kwamba afute ile picha. Kwa hiyo kwa upande wa Chino Wanaman alichukulia kama vile ndugu yetu Marioo ametengeneza dharau hivi kutokana na jina ambalo alikuwa nalo. Kwa hiyo akaona aende kumblock Instagram, ukiachana na Instagram amemblock maeneo yote ambayo walikuwa pamoja bwana. Ni kitu ambacho for sure kimemake experience kwa watu wengi sana kusema ya kwamba bana fadhila bwana sio kitu kizuri kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wamekuwa sio wa kukumbuka fadhila endapo kama umekuwa umewauzi, kwa sababu ndugu yetu Marioo na bwana mkubwa Chino Wanaman alipotokea Chino Wanaman kila mtu ameona ni kama Diamondplatnumz na ndugu yetu Harmonize, lakini Harmonize hakuona sababu ya kuendelea kuwa na Diamond akamcrush, na ndicho hicho ambacho amefanya ndugu yetu Chino Wanaman kuona kwamba haoni umuhimu wa kuendelea kuwa na Marioo kwa sababu tayari na yeye pia sasa hivi ana pesa, lakini vile vile na mashabiki ambao wanaweza kumuingizia pesa siku zote. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kimeleta hisia kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa bwana mkubwa Marioo pamoja na ndugu yetu Chino Wanaman. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini Chino Wanaman alishafanya interview juu ya hiki ambacho kinaendelea, akasema ya kwamba ni kweli ameblock, lakini vile vile kitu ambacho amewaambia waamini waandishi wa habari ni kwamba kwani alipomfollow ndugu yetu Marioo kuna watu ambao walimuuliza kwa nini alimfollow. Kwa hiyo hata kumunfollow na kumblock ameamua tu na wala sio hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini watu wamemcrush kusema kwamba hamna bwana, mbona hukumblock tokea kipindi cha nyuma ukamblock kipindi hiki? Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure kama vile alikuwa anajitetea hivi kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mpaka muda huu ndugu yetu Marioo pamoja na bwana mkubwa Chino Wanaman pamoja na Jaiva, kwa hiyo Chino Wanaman amekuwa kama amewafungia vioo hivi Jaiva na ndugu yetu Marioo, na wao wamekuwa ni watu ambao sasa wameamua sasa kumvimbia hivi. Kwa hiyo ni watu wawili ambao sasa hivi haviendani. Naweza nikasema ya kwamba tayari wameshatengenezeana mabifu baina ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja bwana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kwa kauli ambayo amezungumza ndugu yetu Marioo ya kusema kwamba Jaiva alichukulia, amini ndugu yetu Chino Wanaman alichukulia tu hasira, lakini alikuwa amezungumza akiwa na maana ya kwamba Marioo ana jina kubwa sana, kwa hiyo kumpandisha jina lake pamoja na picha bila kumpa taarifa sio kitu kizuri kwa upande wake. Kwa hiyo kama ataendelea kumind basi aendelee, kwa sababu kila mtu ana maisha yake na sasa hivi ni mtu ambaye amesimama na mashabiki zake, naye pia Marioo amesimama na mashabiki zake. Kwa hiyo kila mtu afanye mziki ambao yeye anaona sahihi kwa upande wake. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani kwamba uamuzi aliofanya bwana mkubwa Marioo kumwambia kwamba Chino Wanaman afute picha yake kwenye ile bango la tangazo lake ambalo alikuwa anatangaza show ambayo ilifanyika siku ya Jumapili huko Kidimbwi, uliisha kwamba ni sahihi bwana mkubwa Marioo kufanya kitu cha namna hiyo? Na unadhani kwamba bwana mkubwa Chino Wanaman kumblock ndugu yetu Marioo na kufuta kila kitu ambacho alijihusisha na ndugu yetu Marioo, unahisi kwamba ni kitu sahihi kweli kwa bwana mkubwa Chino Wanaman? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazotokea hapa Bio Media. Kitu ambacho tunakuomba ni kwamba bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili uweze kupata mfululizo wa habari zetu kwa urahisi zaidi, maana kadri tunapost itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.